Ah, wewe kulikoni na haya mafurushi tena?
Nimechoka kukaa kijijini. Nimeamua nije mjini.
Ah, umeamua kuja mjini. Unapaa kufikia?
Kwako?
Yaani wewe una azimu kweli kwangu? Yaani uje kwangu bila taarifa afu useme napa kufikia kwako. Ah, kama na mimi nimefadhiliwa labda nakaa kwa rafiki yangu ndo kanihifadhi sana kaa naye. Kwa hiyo na wewe ukija tu watatu.
Unajua tangia nimalize shule maisha ya kijijini mimi siyaelewi kabisa. Na ndio maana nimeamua nije mjini. Nije nitafute maisha.
Wewe sio kama maisha ya kijijini bwana, wewe huyawezi. Wewe mvivu. Mimi taarifa zako nazo.
Leo utoboi.
Unaweza?
Utoboi.
Sukuma kete babu. Mimi nimepewa mke ni Zanzibar.
Utoboi mwana.
Mijigumi tu.
Umepewa mke rafiki yangu, mimi nilikuwa nashinda na vijiko babu.
Sukuma kete.
Twende hapo.
Sukuma kete. Mimi sitaki maswali.
Twende hapo. Usiogope, yani leo ni leo utoboi. Twende hapo.
Ona sasa mimi kula hapo.
Kula, kula.
Oa mtoto we. Unajitia mjanja sana au vipi? Unajitia wapi? Mimi naongea nyinyi mnacheza draft au vipi? Nyinyi mashoga nini nyinyi?
Kwa kwani vipi mbona sielewi?
Vipi kuhusu nini? Afu vipi mwanzo ushari huo usiniulize vipi? We vipi wewe unaniuliza mimi vipi? Ah, poa.
Sio umekuja umetukuta tunacheza.
Poa. Poa wewe.
Poa vipi sasa?
We mtoto, unajitia mjanja sana au sio?
Ngoja basi kwanza haya. Nini sasa mbona mkuja kama hivyo kafanya nini kwani sio?
Oa wewe, mimi sitaki matatizo ujue. Afu mwenzako nchuguyugu ujue. Afu mimi taila akili mbili. Oa akili mbili, akili fyatu ujue.
Wewe si wakama amefanya nini huyu?
Sio zenu maisha kweli tushapagawa ujue. Si tushachizika ujue. Huyu mtoto au vipi bwana? Huyu mtoto anajiita mjanja sana. Juzi kati tumekaa maskani kimepita kitoto hivi kidogo cha 2000. Si unajua mtoto chuchu konzi, mtoto chuchu dodo, mtoto chuchu zinaita. Alafu mtoto ananisikiliza mimi sera sasa. Nikamuuliza mtoto nisubiri. Kitoto kweli kimebinya breki miguu miwili.
Shule umemaliza na watu kibao, wale wenzako kina Musa wale sasa hivi madereva bajaji wale. Wengine wanalima mashamba vitunguu huko, wanapata hela vizuri tu. Wewe tena umekaa kwa kuwa mimi kakaangu yuko mjini, ngoja niende mjini.
Ila mambo ya kuzungumza tu.
Sasa ungetaka tuzungumze, ungechukua kule simu ungenipigia mimi simu. Kaka mimi nataka kuja mjini. Mimi ningekupa ratiba. Sasa mimi mwenzako nimeoa. Nimeoa na nina wake wawili naishi nao mule ndani. Ah, wewe tena ukija watatu. Kweli?
Ndio hivyo, haina jinsi.
Sio na jinsi. Ah, tuseme mimi labda ndo ningekuwa nimekuja huku mjini na mimi nakaa na rafiki yangu. Ningekuwaje? Rafiki yangu ndo angekuwa amenifadhia, na wewe unakuja mjini. Watatu tulale watatu, watatuelewa. Shukuru tu Mungu mimi nimekuja, nimepanga chumba changu na sebule kile pale. Kama utataka kulala, utalala sebuleni ndugu yangu, siwezi kukufukuza. Utalala sebuleni.
Sawa, mimi nitalala tu. Haina jinsi.
Enyi ndo watu ambao mnafanya sisi tukishindwa kusaidia ndugu zetu muonekane wao ana roho mbaya, sasa hivi yeye kajipata maisha mazuri. Kumbe sisi tunaishi maisha magumu kweli kweli. Umekiona kile chumba kile pale?
Kinanisikiliza mimi mbovu au vipi bwana? Kitoto nimekisongesha baridi, kitoto kinataka twende geto.
Kama mtoto mimi nimekupenda unasemaje? Habaridi tu. Kimenyosha mikono kama Yesu. Nikumbatie au uongo? Wewe unataka kuongea nini? Uongo?
Ndio.
Dakika ya mwisho au vipi bwana? Kile kitoto mimi nimeyayuka nacho. Kuja kustuka nipo maskani, machizo ananisomea kesi, wewe vipi wewe vipi wewe vipi? Kwa mimi naonekana mimi mapepe. Mimi naonekana mapepe. Oh, tulia kwanza.
Sasa subiri mimi naongea, subiri mimi naongea.
Uongea nini? Haya ongea sasa, ongea.
Ngoja basi. Sasa unapomkuja kama hivyo anataka kuongea huyu.
Oh, wewe kesi zetu zijue, hata nikubadilikie.
Vipi sasa?
Wewe kesi zetu unazijua?
Basi
Wewe kesi zetu unazijua?
Msikilize kwanza. Msikilize kwanza anasemaje na yeye kwanza.
Zungumza.
Sikia baba akisema umeona? Mimi brother nilikuwa na au sio? Ile issue inatokea mimi nilimuelekeza. Bana. Umeona si kapaga.
Kuku gani?
Kaya kanyaga kayataka.
Kwa mimi nimetaka au vipi? Unaniambia masuala ya kuku au sio?
Nilikwambia lakini brother.
Nini?
Ndio nimekiona.
Hii ndio chumba changu. Chukua mfuko wako, ingia mule ndani, apumzike. Ana nyinyi saa ngapi sasa?
Saa 7.
Saa 7. Hasa kama hii saa 7 chakula cha mchana tunakula saa ngapi?
Tatizo sokoni vitu vilikopo vinasumbua, samaki ilikopo kuwapata kazi.
Masoko gani yalichelewa kufunguliwa?
Yaani saa hizi saa 7 tulienda saa 4. Umeelewa?
Alafu ulivyokuwa na tabia mbaya umeondoka, hii simu yako umeiacha hapa. Ili ningekupigia mimi simu nisikupate.
Jamani mume wangu, simu nimeisahau, nilikuwa natoka kurupu kurupu naenda kuwaia hivyo vitu.
Elisha sheji.
Haijesha chaji nilisahau.
Sasa nyinyi sokoni mnaenda saa 7. Haya, chakula iko cha mchana kinaliwa saa ngapi? Na mmemuona mgeni yule pale kaja mdogo wangu yule.
Ah. Mm. Baby, nimekuletea bonge la zawadi.
Umefata nini hapa?
Ah, mbona kuwa mkali? Nimekwambia nimekuletea zawadi.
Nimekuuliza umefata nini?
Si nimekuletea zawadi.
Ehe, naomba hiyo zawadi.
Hicho ndo kilichobakia. Nimekuletea embe ngwangwa.
Hivi una akili kweli wewe?
Tena tule saa 10. Yule mdogo wangu kaja. Sitaki aone madudu yenu. Maana sasa hivi mmekuwa mna tabia mbaya kweli kweli. Juzi nimerudi machungwa dirishani nimekuta mmeweka chakula, mmegeuziana migongo hivi kama mapaka.
Huyu hapo Beti.
Sio huyo hapo Beti. Ile siku wewe yani ulinuna hata sababu hazieleweki.
Ah, unaona sijui yani kiasi gani nyinyi hamna heshima. Mme wenu unaongea hapa hapa mnaanza tena hili hapa, mshakuwa bara MC, hili hapa hili, hili hapa hili.
Mimi ndo maana nimenyamaza tu.
Ah, nendeni mkapike.
Ninaanza kula.
Mgeni yule pale mdogo wangu wale mapema.
Sio zamu yako leo unapika wewe.
Niliosha vyombo utapika.
Eti nimekuletea bomba zadi embe.
Mm. Kwani kuna baya?
Kwanza naomba uondoke.
Yamekuwa hayo.
Nimekwambia naomba uondoke.
Mm.
Tamuita mama sasa hivi.
Mm-mm. Huko tena usiende. Mimi sitaki kutoka kwenye chama cha uchawi. Maana mimi nishazoea kwenda Dubai na ndege show show kama ushuzi. Lakini huko tena ngoja niondoke. Mm.
Ondoka bana.
Mm.
Mama! Mama! Watoto wengine sijui wakoje. Yaani kanikuta nimelala hapa kutoana tuana katika mudi tu.
Nimekuita kukupa jambo kwa sababu naona kuna nuru inaonekana.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuna ugeni umeingia. Na huo ugeni inaonekana yule ni mdogo wake huyu bwana nani Kobe. Sasa nakutuma.
Nakutuma ukachunguze tujue kweli ni mdogo wake. Uende pale nyumbani kwake.
Timamu.
Sawa?
Ndio.
Nataka uende.
Unakumbuka siku zile naenda kuiba mboga kilichonikuta? Ah, hapana.
Sikiliza, na kuongezea nguvu.
Timamu.
Utaenda na hautaonekana na utarudi salama. Lakini sitaki udhuru.
Timamu.
Shika hii. Utakuwa nayo sawa?
Ah. Nashukuru.
Nataka uhakikishe sitaki umdhuru. Nachotaka kujua ni kweli ni mdogo wake.
Hiyo imeisha.
Sawa? Haya, nenda.
We zombi na masimba na masimba Dangote.
Haujui? Amati ndo yeye.
Una uhakika gani ndo yeye?
Ndo yeye bwana, umuone kakatoka bushi juzi tu.
Mtu nyewe mwepesi.
Sana tu.
Hai, kama maji ya kunde.
Unaonaje tukaanza naye?
Lakini baba alituambia kwamba tuje kuhakikisha kwamba kweli kafika kwa Mwaki.
We vipi? Unaona mwana mtu kashafika. Huyu ni wa kwetu, wacha tumkaribishe katika jiji.
Nisikilize dada. Hamna muda wa kupoteza. Tujichenge.
Twende.
Tuondoke.